Yeah, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii hapa na usisite kuweza kusubscribe. Nimelazimika niweze kukutengenezea video hii hapa ikiwa ni emergency kwa wale ambao watakuwa walifuatilia kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea nchini Marekani hasa kwenye muziki. Utakuwa uligundua kwamba msanii mkubwa sana DJ Khaled ambaye ametamba kwenye albamu yake aliyoitoa hivi karibuni, albamu yake ya mwisho ambayo ndo hajatoa albamu nyingine baada ya hiyo inaitwa Grateful. Alikuwa ana tease baadhi ya video fulani au tuseme viclip fulani vya kuigiza akiwa anaipa promo nyimbo yake mpya ambayo inaitwa No Brainer, ambapo aliahidi kwamba atamshirikisha Justin Bieber, Quavo pamoja na Chance the Rapper. Sasa kupitia teaser hizo maji anasema, wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Kwa hiyo mbio hizo zimeishia ukingoni na video imeshatoka No Brainer, na nikutaarifu tu kwamba ndani ya saa moja video hiyo hapo imefikisha viewers 400,000 na inakaribia kwenda video viewers 500,000 ndani ya saa moja mpaka ninavyoongea na wewe hivi sasa. Kwa hiyo ni video ambayo inakimbia sana na imesubiriwa kwa hamu kutokana na promo ambayo alikuwa ameifanya DJ Khaled, na moja kati ya mastaa wakubwa ambao walihusishwa kwenye promo hizo alikuwemo Jamie Foxx ambaye ana movie kubwa sana iliyo ambayo wameigiza pamoja na T.I. inaitwa No Sleep. Kama utakuwa umeiona movie hiyo ni kali sana. Kwa hiyo Jamie Foxx ni moja kati ya wasanii wakubwa sana Marekani, wachekeshaji, lakini pia mwanamuziki wa kitambo. Kwa hiyo naye alihusishwa kwenye hizo clip ambazo zilikuwa zikimuonyesha kwamba Jamie Foxx akimfuata DJ Khaled kwenye gari lake akiomba kwamba anataka aisikilize ngoma ya No Brainer na DJ Khaled akawa kama amemwambia subiria. Na sasa kile kipindi alichokuwa amemwambia subiria kimefikia sasa hivi, kwa sababu ngoma imeshatoka na iko YouTube, unaweza kaitazama kama ambavyo unaona saizi hapa kwenye picha zinazotembea. Mtoto wake Asad naye yupo kwenye video hii hapo. DJ Khaled kama kwenye nyimbo yake ya I'm the One ambayo alimshirikisha Quavo, alimshirikisha Chance the Rapper, alimshirikisha na Justin Bieber pia, na humu amefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo imekuwa kama ni part 2 fulani hivyo, lakini ni nyimbo nzuri ambayo ina story nzuri ukitazama, imefanyika ndani video nzima yote, na utamuona kwamba DJ Khaled ameigiza kama director, ameidirect mwenyewe hii video. Kwa hiyo alikuwa na direct, lakini pia wakati huo huo anatokea kwenye video. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba alikuwa anafanya kazi ngumu sana. Sasa sijui hiyo ni script au ni kweli alidirect, lakini kwa tunavyofahamu DJ Khaled anawezekana kuwa alidirect mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaitazama kwa kuisearch, lakini pia ukatoa maoni yako hapa chini kama umeshaitazama. Je, umeionaje video hii hapa? Na kama hujaiona basi habari kwamba unayo sasa hivi, unaweza ukaitazama video hii hapo.